Juhudi zinafanyika kuifanya Tanzania ikue kiviwanda. Wawekezaji wa nje na wa ndani wanahamasishwa kuwekeza katika sekta hiyo kwa kutumia malighafi zinazopatikana nchini. Ingawa mataifa mengi ulimwenguni yanakumbwa na athari za kiuchumi zitokanazo na athari za vita, taifa hilo la Afrika Mashariki linaamini katika kuwekeza zaidi katika uchumi wa viwanda ili kujiletea maendeleo.
Au ngozi ni laini.
Viwanda vya viatu, nguo na rasilimali nyinginezo zinachangia katika utekelezaji wa dhima ya kukuza uchumi wa nchi.
Tanzania pamoja na kuwa tuna viwanda vichache sana vya kuzalisha kuchakata ngozi. Sasa hivi tunazungumzia labda viwanda vikubwa vinavyo operate massive ni viwanda vitatu, havizidi vitatu. Kwa hiyo sisi katika uwekezaji wetu tumewekeza kwenye tannery, tunakuwa tuna uwezo wa kuchakata zaidi ya square feet milioni 13 kwa mwaka. Na ukichukua kwa average ng'ombe wetu ni ng'ombe wa kawaida, kwa hiyo labda ng'ombe moja na square feet 23 mpaka 28. Kwa hiyo unaweza kujua ni ng'ombe wengi sana hao.
Wakati wawekezaji wa ndani wakiwa na imani ya serikali ya Tanzania katika kusaidia uchumi wa Tanzania kuona uchumi huo unakuwa licha ya changamoto za kiuchumi zinazoikumba dunia kwa sasa. Serikali inasema imeandaa mikakati ya kuhakikisha uchumi unabaki kuwa imara na kuwasaidia wawekezaji katika sekta hiyo kutokuanguka na hali ya mtikisiko wa kiuchumi.
Tunayo pia mikakati mirefu kama serikali ya kuona jambo hili la upandaji holela wa bei za bidhaa unakuwa ni himilivu. Nayo moja ni kuendelea kuweka mazingira bora ya uwekezaji katika viwanda muhimu ili kuzalisha bidhaa muhimu fanisi ili kupunguza gharama za uzalishaji. Maeneo muhimu ya uwekezaji huo ni katika uzalishaji wa bidhaa za chakula zinazoingizwa kwa wingi kutoka nje. Kama mlivyosikia, tunaagiza kwa wingi ngano, tunaagiza kwa wingi mafuta ya kula. Ni wakati sasa tuweze kuwakaribisha wawekezaji kwenye maeneo haya.
Wawekezaji wa ndani nchini hapa bado wana imani na bidhaa wanazozalisha na matumaini makubwa endapo serikali itafungua fursa kwao zaidi, basi neema kubwa ya uwekezaji wa viwanda utasaidia kukuza pato la taifa na raia wa Tanzania.
Kawaida nguo za ndani ni bora na bei zake ni nzuri, lakini utashangaa ukikuta nguo ya nje ambayo inatakiwa ilipe kodi bado inauzwa kwa bei ya chini ya nguo zinazotengezwa viwandani.
Na hapa serikali ya Tanzania inaeleza matumaini yake kwa hali ya uchumi kwa siku za usoni.
Kwa sababu pia hakuna anayeweza kukadiria linaishaje jambo la COVID, hamna anayeweza kusema exactly linaishaje. Hakuna anayeweza kukadiria pia na hili linaishaje linaloendelea kule la mzozo, na hakuna anayeweza kukadiria exactly siku ambapo madhara yake sasa yatakuwa yameisha kabisa. Ndio hicho Mheshimiwa Rais akaelekeza tuchukue hatua za muda mfupi mfupi, huku pia tukiendelea kufanya monitoring, tukiendelea kufanya ufuatiliaji wa mambo yanavyojitokeza.
Mataifa ya Afrika hivi karibuni yalipokea fedha za mfuko wa COVID-19 kama sehemu ya kuondoa makali ya mtikisiko wa kiuchumi ulioletwa na ugonjwa wa mafua au COVID-19, ambapo Tanzania imekuwa sehemu ya mataifa yaliyopokea fedha hizo ili kunusuru uchumi wake ulioathirika na janga hilo.